Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa toba, mwezi wa kumrejelea Mwenyezi Mungu na mwezi wa kutimiza zile saumu ambazo kwenye aya ya Qur'ani zimetuelekeza namna ya kufanya. Brother Sadiki, kuna vitu vingi ambavyo hufanyika kabla na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ningependa tushare na watazamaji wa Wisport ili wapate kuelewa walau kwa uchache kwa yale ambayo huwa yanaendelea kabla na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hususan ningependa hasa tuangazie kwenye swala zima la mwezi mtukufu huwa unataka nini na kipi cha msingi ambacho vijana wengi ukifanya kabla lakini kimeonekana kama kinalegalega baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na baraka kwa kutujalia leo Ramadhani 10 Hijiria. Kama ulivyotangulia kusema, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, na sisi wenye imani ya Kiislamu mwezi wa Ramadhani umefaradhishwa kwa Uislamu, ni miongoni mwa nguzo katika nguzo za Uislamu 5, na Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa kabla yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwanza ni lazima kufunga kwa Muislamu asiyekuwa na dharura. Zipo dharura ambazo zinamfanya mtu pengine asiweze kufunga, lakini kama wewe ni Muislamu mwenye umri wa kuanzia miaka 7 na kuendelea, unaruhusiwa au unatakiwa kufunga kwa maana ya kutafuta kuongolewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo dhima ya saum katika Qur'ani ni kutafuta uongofu, kutafuta kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utaona ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani watu wengi wamekuwa au waumini wa dini ya Kiislamu wamekuwa wakibehave vizuri, kwa sababu ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi ambao imeteremka Qur'ani, kitabu ambacho ndio mwongozo katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ni mwezi ambao umesheheni neema nyingi na umegawika katika makumi matatu. Kumi la kwanza ni kumi la rehma ambalo tunalimalizia leo, lakini kumi la pili ni kumi la maghfira ambalo ni la msamaha, na kumi la tatu ni kumi la baraka na neema, nadhani kama sitakuwa sijakosea, ambalo ni kumi la shukurani hivi, la kumshukuru Mwenyezi Mungu katika makumi matatu ambayo yamegawika. Unaweza ukaona kila kumi lina fadhila zake na lina rehema zake, lina namna yake ya kuliendea katika mwezi huu. Kwa hiyo tunaishi katika misingi ya kuifuata dini na kuishi vizuri na jamii yetu na kuenenda yaliyo mema kwa kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe kutenda mema. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba kuna kesho ambayo atatuhitaji. Sasa akituhitaji, basi tuwe na chochote ambacho tutakwenda nacho sisi kwake kama utetezi wetu, kwamba alituleta duniani ila liyabuduni, ili tuweze kumwabudu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema sikuwaumba binadamu na majini ila waniabudu. Kwa hiyo tunaamini sisi tumeletwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa sababu za kufanya hivyo ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Miongoni mwa zile amri ambazo ziliwekwa na ni makatazo, si tu kwa upande wa dini ya waumini wa dini ya Kiislamu, hata kwa upande wa waumini wa dini ya Kikristo ni zina. Na tunaona unapokuwa umekaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi vijana wengi hujitahidi kuingia kwenye jukumu la ndoa, na maana kwamba wanakamilisha swala ili wawe halali kwenye kile ambacho kinafanyika, na pengine kabla ya ndoa ndo tunakiita zina. Lakini maisha baada ya Ramadhani kumalizika, tunaona namna ambavyo wale ambao wanaingia kwenye zile ndoa ni kama sasa wanakuwa wamefunga vifurushi na vifurushi ni kama vinakuwa sasa vimekwisha. Unadhani ni nini hasa changamoto kwa vijana hususan kwenye zama hizi ambazo tupo za kiteknolojia, zinapelekea mambo kuwa ni ya muda mfupi zaidi, ni ya kipindi cha mwezi mmoja, na baada ya hapo ni kila mtu anaweza akawa anaendelea na maisha yake?
Asante. Ndoa, kabla sijakujibu, kwanza tuelezee ndoa ni nini. Ndoa ni agano. Ndoa ni agano ambalo binadamu au mwanaume na mtu mwanaume na mtu mwanamke wanaingia kwa makubaliano ya wao wawili, Lakini kwenye utaratibu wa kwa mfano wa Kiislamu, ndoa ina utaratibu wake. Na miongoni mwa taratibu za ndoa ni kuna mambo kadhaa ambayo binadamu anatakiwa au mwanaume anatakiwa uyaangalie kabla ya kuweza kufanya chaguo la wewe kupata mke mwema na mambo mengine. Katika kipindi hiki cha mwezi kabla ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wamekuwa wakioa alafu baada ya muda mfupi wanaachana na nini, ni kwa sababu kadha wa kadha. Ujue vijana wengi sasa hivi hatujui tunataka nini katika maisha. Kwa hiyo tunapenda mambo ya kushtukiza shtukiza hivi. Huwezi kuingia kwenye ndoa kama haujajipanga kuingia kwenye ndoa, iwe kwa mwanamke au kwa mwanaume. Sasa vijana wengi tumekuwa tuna namna ya kuishi kwa fashion, kwamba fulani kaoa na mimi nataka kuoa, na tayari na chumba changu na kitanda na godoro, nina whatever, nataka nioe na nini. Hajaangalia nini baada ya ndoa nini atakwenda kufanya au atakwenda kuyaishi vipi maisha ya ndoa. Kwa hiyo ukiniambia kwa muda mfupi wanaoana leo, baada ya muda mfupi after, baada ya Ramadhani, baada ya muda mfupi, hizi ndoa wanaziita ndoa za uji hizi. Muda mfupi watu wameachana, ni kwa sababu hawana commitment ya kutosha, wanakuwa hawajajiandaa kisaikolojia kuingia kwenye ndoa. Ukiwa umejidhatiti kabisa kwamba unaingia kwenye ndoa, kuna misingi yake lazima uwe umeipata. Umepata mafunzo, umepata mafundisho at least kwa kiwango fulani, lakini pia umemfahamu yule ambaye unakwenda kufunga naye ndoa. Umemfahamu kwa maana ya kumfahamu nasaba yake, kumfahamu, nikisema nasaba yake namaanisha ukoo wake. Kuna watu hawajalelewa vizuri katika malezi, hawana makuzi mazuri ya kimaadili ya dini. Unajua dini ni msingi wa maisha bora sana. Kila mwanadamu ambaye ana imani ya dini, imani yoyote ya dini, anakuwa na misingi bora sana katika maisha yake, kwa sababu ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Ukimtanguliza Mungu kwenye kila jambo, kunakuwa kuna wepesi ndani yake. Mwenyezi Mungu anasema kila kwenye uzito na wepesi. Kwa hiyo wewe ukimweka Mungu karibu kwa kumtanguliza yeye kwenye kila jambo, wepesi unakuwa rahisi kupatikana. Lakini vijana wengi sisi tunafanya vitu kwa kutaka kuonyesha watu kwamba na mimi nimeoa, na mimi nimeolewa. Na ndio maana unaona siku hizi ndoa kama fashion hivi. Fashion tunaona mitandaoni watu wanavotambiana nimeolewa na nini na nini, lakini baada ya muda mfupi unasikia ndoa imevunjika, imefungwa mtandaoni, imevunjika mtandaoni huko huko. Tunakuja kupata mpaka mambo ya ndani kabisa yale ya kwenye ndoa, vitu ambavyo kwa wazee wetu havikuwepo. Kulikuwa kuna hekima nyingi wazee wetu walijaliwa ambazo walikuwa mpaka unaambiwa anatoka safari, kabla ya kufika nyumbani, hajaingia nyumbani kwake, anatanguliza mfuko, kifurushi alichokuja nacho anatanguliza kitangulie nyumbani. Hekima ya lile jambo ni kwamba kujaribu kuepusha mambo yasiyotarajiwa, yale ambayo ya kibinadamu yanaweza kutokea, asiyaone kwa macho yake. Kwa sababu hukumu ya kumhukumu mtu kwenye masuala ya ndoa, hukumu yake inataka uone kwa dhahiri, kwa macho hivi ushuhudie. Sasa ile kutanguliza ni kutaka kuepusha vitu vya namna hiyo. Lakini siku hizi mtu mwanamume kaeka simu hapo, mwanamke ananyata, anaitafuta simu ile, yani yeye mwenyewe anatafuta mapungufu ya mume, mtu ambaye kashaingia naye kwenye maagano. Sasa unajiuliza, huyu tulioana ili tuachane? Kwa sababu unapokuja kupekua simu ya mumeo au ya mkeo, maana yake ni kwamba umejiandaa kwa kile ambacho utakuja kukitoa kwenye simu. Sasa ukija kukuta kuna kitu ambacho kina tofauti na ambavyo ulitarajia, unashindwa kukihendo kile, matokeo yake unaanza kusumbua watu, vikao na nini, ndoa inavunjika. Kwa hiyo ndoa nyingi zinasukumwa na fashion, zinasukumwa na mob psychology, mikumbo, zinasukumwa na vipato vya pupa. Mtu kapata boom chuo. Kuna kijana mmoja mdogo wangu alipata boom chuo kikuu, akanambia mimi brother nataka kuoa. Kuoa ni jambo la kheri, na ukitaka kuoa, sisi katika Uislamu, katika mambo ambayo yanatakiwa yaharakishwe ni mambo mawili au matatu. Mtu akitaka kusilimu atakuwa asilimishwe haraka. Mtu akitaka kuoa au kuolewa atakiwa ifanyike haraka, lakini mtu akifariki atakiwa azikwe haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo ukija na jambo hilo, mtu akirudi kwenye imani anaona si jambo la kheri, sikajiona naweza kuoa. Allahu yala, oa.
Unaoa ndugu yangu, ndo matokeo yake baada ya muda mfupi ndoa inavunjika. Kwa hiyo nachowasihi tu vijana wenzangu, tuwe na utayari kwanza wa sisi, tuwe na utayari wa kujiandaa kwamba mimi nakwenda kuoa, kila kitu kiko kwenye mstari wake. Kama una wazazi basi umekaa vizuri na wazazi wako, wamekueleza vizuri athari chanya na hasi za ndoa, kwa sababu kila jambo lina faida na hasara yake, au lina athari hasi na athari chanya. Kwa hiyo ukijua hayo, haitakusumbua ndoa, haitakusumbua. Na ndoa ni furaha, ndoa ni upendo, ndoa ni utulivu. Tumeambiwa sisi katika Qur'ani kwamba oeni mpate utulivu au muingie nusu ya dini. Kwa hiyo ili wewe uwe una nusu, angalau nusu ya dini yako, basi uwe umeoa au umeolewa. Lakini ili wewe upate utulivu, basi uwe na mwenza wako, stress yake inakuwa tofauti na mtu ambaye hajaoa. Let's say sasa hivi mwezi wa Ramadhani nafika muda wa iftari, tunajipanga kutafuta mamantilie wako wapi, tutafute iftari. Lakini ukiwa na mke wako unakuwa uko stress free. Fika muda tu unawasha gari yako unakwenda nyumbani kupata iftari safi, maisha yanaendelea. Naam.
Brother Sadiki, yapo mengi ambayo yanaligusa hilo eneo na ni eneo nyeti pia, si tu kidini bali pia kwenye afya ya saikolojia ya vijana wengi. La mwisho, kwa sababu mada ni ndefu kidogo na tutaitafutia muda zaidi wa ziada kuhusu kulijadili hili. Ningependa kuuliza kwamba ndoa nyingi zimekuwa zikipungukiwa mapenzi. Mapenzi ndani ya ndoa yamekuwa ni ya muda, baadaye yanafifia au kufa kabisa, kutoweka. Ni nini sababu ambazo zinapelekea mapenzi ndani ya ndoa kufifia ama kufa kabisa? Kwa sababu zipo baadhi ya familia ni wanaishi nje, mnaona kama mke na mume wana upendo, ila wanajitahidi tu kuuficha undani wao ili usijulikane ni hali ipi inaendelea. Sababu ni zipi ambazo unadhani zinapelekea hali hiyo kutokea?
Sababu ya mapenzi kupungua kwenye ndoa sio sababu ngeni, ni jambo la kibiolojia zaidi, na sio mapenzi kupungua, ni vipindi vya ndoa. Yaani ndoa huwa ina vipindi, imegawika katika vipindi kama vinne hivi. Sasa haiwezekani mapenzi au ndoa ambayo mmefunga sasa hivi miaka 3 hamjajaliwa kupata watoto yakawa sawa na baada ya kupata watoto, lakini pia baada ya watoto kukua na kuanza kuwasomesha na vitu gani, pale kunakuwa kuna utofauti kidogo mkubwa. Swala kubwa hapo nafikiri ni kufahamu. Yaani ukiwa na elimu ya kufahamu kwamba sasa hivi tuko kwenye kipindi gani mimi na mwenza wangu, sasa tuishi kuendana na kipindi husika. Lakini ukitaka kuyaishi maisha ya uchumba, miaishi kwenye ndoa, haiwezekani. Pengine ulikuwa unamtoa sana outing, kila kitu ni mazoea. Ulikuwa unamtoa outing, ulikuwa unapata muda wa kuspendi naye, ulikuwa rafiki yako, unashare kila kitu, mnaongea vizuri, mnapanga mipango ya kujenga maisha. Ghafla unabadilika ile mipango tena upangi naye, outing zile haoni. Lazima hasa kwa wanawake, lazima utaleta doubt. Lazima utamwekea alama ya kuuliza. Sasa ukishamwekea question kichwani, ni kwamba unamtengenezea mazingira ya kuanza kukufuatilia kwamba umebadilika kwa sababu gani. Na hapo ndo changamoto huwa zinapoanzia. Kwa hiyo mimi nachokiona ni kwamba tuishi kwenye uhalisia, tuache kufeki. Kama ni mtu wa kutoka, basi jitahidi uwe unatengeneza ratiba yako vizuri, unapata muda wa kutoka na mwenzako ili kupunguza malalamiko ndani. Lakini pia tuache kuchukulia vitu vidogo vidogo poa. Unajua wanawake wenzetu ni watu wanajali sana vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo kama una uwezo ulikuwa umemzoesha kumpelekea zawadi, basi jitahidi umaintain ile status ya zawadi. Na kama itatokea kuna mabadiliko ya kiuchumi na whatever, mweleze katika lugha nzuri kwamba mke wangu sasa hivi mambo yalikuwa hivi kwa sababu ilikuwa hivi, lakini sasa kidogo ugali umepungua. Kwa hiyo kutoka ule ugali tulikuwa tukiupata mwanzo, sasa hivi ugali umefanya nini? Umebadilika. Kwa hiyo tutabadilisha utaratibu. Tulikuwa tunatoka kila Jumamosi, sasa hivi tutakuwa tunatoka Jumamosi moja kwa mwezi, kwa sababu sasa kipato kimefanya nini? Kimepungua. Na yeye kama ni mtu mwelewa atakuelewa tu. Mnajaribu kuwa mnazungumza mambo yenu katika frankly Yani muwe friendly, muwe marafiki, muweze kuzungumza. Mkiwa mnazungumza hakuna kitakachoshindikana, kwa sababu amekuchagua na mpaka ameingia ndani, maana yake ameona unastahili wewe kuwa mwenzake. Lakini kama utakuwa unataka kupeleka vitu kibabe, ulikuwa unamtoa out, ulikuwa unamletea zawadi, ulikuwa unafanya nini, hufanyi tena, alafu with no reason uongei chochote, una makando kando hayaeleweki, my friend, utafeli na hiyo ndoa yako itakuwa inaishi pengine kwa sababu labda mna watoto, ndo mazoea yenyewe, labda sasa nitafanyaje, nishazaa naye, inabidi hao watoto wapate malezi ya baba na mama, kwa hiyo tuvumiliane tu tuishi. Pia hilo sio baya kuvumiliana, kwa sababu uvumilivu ndio msingi wa ndoa. Ndoa mnakutana na wale nyinyi ni watu wazima, kila mmoja ana akili yake. Kama walivyosema, ni topiki ndefu sana ambayo ina mjadala mpana, kwa sababu kila mtu ana kesi yake. Kuna mtu ana kesi ya mke kisirani, kuna mtu ana kesi ya mke maneno mengi, kuna mtu ana kesi ya mume kisirani ananuna. Kuna wanaume wenzetu wana kawaida ya kununa bila sababu, unaona anaamka tu asubuhi kakasirika, au anarudi jioni kakasirika, pengine kakasirishwa na mchepuko, lakini zile hasira za mchepuko anazileta mpaka nyumbani.
Haujui kakasirishwa na nini?
Sasa hii ni mjadala mpana kwa sababu ya kila kesi ina reason zake. Kwa hiyo in general tu tunaweza tukai minimize au tukai summarize hiyo story ni kwamba kila mmoja aishi na mwenzie kulingana na uhalisia. Tuache kufeki life. Yaani kufeki feki maisha, kudanganya danganya kunakuwa kuna mwisho. Ukijitengenezea maisha yakaishi kwenye uhalisia, tukamtanguliza Mungu, mkawa watu wenye hofu ya Mungu, mkatengeneza ratiba yenu vizuri, basi hata watoto wenu na kizazi chenu Mungu atakibariki na kitakwenda vizuri. Kwa sababu dunia sasa hivi mbaya, Sheikh wangu, dunia imeharibika. Yani dunia iko spidi kuliko sisi. Kwa hiyo ukitaka kukimbizana na dunia namna inavyokwenda, unaweza ukajikuta kesho asubuhi umeamka kila kitu kimeharibika. Kila kitu kimebadilika. Leo mtoto wa form 1 ana miaka 13, 12.
Sahihi.
Wakati sisi mimi miaka yetu sisi hiyo ni miaka ya darasa la tatu la pili. Unaona? Kwa hiyo vitu vimebadilika, na yule mtoto yuko form 1 ana miaka 13, 12 na kichwani zina master kweli kweli. Wala yale masomo ya shule hayamsumbui. Kwa hiyo uelewa na mafuhumu yamekuwa ni makubwa mno. Kwa nini? Dunia iko mkononi, utandawazi umekuwa ni mkubwa. Mtoto unampa tablet, ana uwezo wa kuifanya vitu ambavyo wewe baba yake au mama yake hujui.
Huwezi kuvifanya.
Kwa sababu mafuhumu imeongezeka, ufahamu umeongezeka, na dunia imekuwa kama, yani kama ka kijiji kadogo hivi, ka sehemu kadogo ambako mtu anaweza kupata jambo lolote wakati wowote. Yaani sasa hivi tunaweza kuwa tunabishana hapa bana, jambo fulani likoje, mkaingia tu kwenye simu pale mkaandika, mkapata details zote. Sasa ile yote ile inawarahisishia watoto wetu, vizazi vyetu vinajiona au vinaona kwamba vina maarifa makubwa kuliko, yani vinakwenda spidi kuliko sisi wenyewe ambao tulikuwepo toka miaka ya 80 na huko na nani. Kwa hiyo naweza nikasema jambo hilo lina uwanda mpana sana. Ambacho naweza nikawasihi vijana wenzangu ni kwamba tujaribu kuwa na ile uthabiti wa nafsi na ukweli kwamba sasa ni wakati wa ukweli na uwazi. Yaani mambo ya kona kona na ujanja ujanja hayatakufikisha popote.
Brother Sadiki, mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu.
Kama ulivyomsikia hapo Brother Sadiki ameihusia nafsi yake na kuhusia nafsi zetu kwenye hiki kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kubwa hasa ni katika kuyaishi yale ambayo mmeelekezwa kuyaishi na si kufeki maisha mengine. Hii ni Wispoti TV, tutakuletea mengi mazuri ambayo yanahusiana na maisha na jamii kiujumla. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu.